Tunawapeleka watoto nchini Saudi Arabia, Riyadh, kwa ajili ya upasuaji wa kuwatenganisha. Hawa watoto wamezaliwa takriban mwaka mmoja na miezi 11 iliyopita. Tuliwapokea katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili wakiwa na wiki 2 tu toka wamezaliwa, wakiwa wameungana, na wameungana kuanzia sehemu ya kifua, sehemu ya tumbo, sehemu ya nyonga, na wanashare viungo muhimu sana, especially katika nyonga. Kwa hiyo hawa ni kati ya wale conjoined twins ambao ni complex na wanahitaji jopo la madaktari wa nyanja mbalimbali, yani kama madaktari warekebisha urembo ambao wanaitwa pediatric plastic surgeon, wanahitaji madaktari ambao waliobobea katika upasuaji wa kibofu cha mkojo, pediatric urologist, wanahitaji madaktari waliobobea ambao ni nephrologist. Kwa hiyo utaona timu inayohitajika ni kubwa sana, ambayo sisi kwetu katika hospitali yetu ya taifa hatuna timu kubwa ya kiasi hicho ya kusema tunaweza tukafanya upasuaji ambao ni complex. Japokuwa tuna uwezo wa kufanya upasuaji, lakini tunahitaji timu kubwa zaidi yani kwa ajili ya kufanya upasuaji au kufanikisha. Sehemu wanakokwenda mashallah ni sehemu ambako wana uzoefu kwa takribani zaidi ya miaka 40 wanafanya operation hizi. Hiyo hospitali inaitwa King Abdullah, iko Riyadh. Wao wana uzoefu mkubwa sana na mpaka sasa hivi washafanya upasuaji wa aina hizi takriban 130 patients na wakawa wametenganishwa kwa kiasi yani kwa successful surgery. Na kama mtakumbuka pia tulikuwa na pacha walioungana tuliowapeleka nchini Saudi Arabia, walikuwa kidogo pia wanafanana kama hawa tunaokwenda nao, pia walitenganishwa vizuri nchini Saudi Arabia.
Naitwa Khadija Shabani. Mimi cha kwanza napenda kuishukuru Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nimefika mwaka 2021 mwezi wa 10. Nimekaa vizuri, wamenihudumia vizuri, matibabu yalienda vizuri. Napenda na kuishukuru katika Saudi Arabia kwa kunipa msaada ya kuweza kuwafuatilia wanangu pamoja na mimi kwenda kupata matibabu katika Saudi Arabia. Naishukuru sana, naiomba serikali iendelee kunisaidia, tukae pamoja na Saudi Arabia tunapoelekea. Nashukuru sana wauguzi pamoja na
إلى المملكة العربية السعودية لاستكمال علاجهما والنظر في حالة فصلهما.
Anasema mwanzo kabisa kutokana na maelekezo ya mtukufu mfalme na mwana mfalme, mtukufu mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud na mwana mfalme Muhammad bin Salman, leo watoto wawili ambao mapacha walioungana wamesafirishwa kutoka Tanzania kwenda Saudi Arabia kwa lengo la kupatiwa matibabu na kukamilisha matibabu yao na kuangalia uwezekano wa kuwatenganisha. Anasema huu ni mwendelezo wa jitihada za serikali ya Saudi Arabia katika nyanja ya misaada ya kibinadamu. Anasema Saudi Arabia kwa kutokana na miongozo na maelekezo ya mtukufu mfalme na uongozi wa Saudi Arabia ni wazoefu katika nyanja za misaada ya kibinadamu, hasa nyanja za tiba za watoto mapacha walioungana, kiasi ambapo wameweza kufanikiwa kuwasaidia watoto zaidi ya 100 kutoka nchi mbalimbali za duniani. Anachukua nafasi hii kumshukuru mtukufu mfalme Salman bin Abdulaziz Al Saud na mwana mfalme Muhammad bin Salman bin Abdulaziz Al Saud, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Lakini pia anachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na anamwomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika kazi zao na katika uongozi wao na watoto ambao wanaenda kupata matibabu ambao wamesafiri leo.
Mimi naitwa Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, rais wa taasisi wa Al-Hikma. Nashukuru sana huduma wanatoa Mfalme Malik Salman na makamu wa sumu ahdihi Muhammad bin Salman, Mungu amhifadhi. Juhudi wanatoa kubwa sana kusaidia dunia na binadamu, na mmoja wao hii hapa amefika kwetu leo, umechukua watoto wetu ambaye mapacha ambaye umeshikana ili amfanyie operation kule Saudi. Tunashukuru kwa hivi, na vile vile tunashukuru Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan na juhudi anafanya na wasaidizi wake. Tuombe Mungu amhifadhi Tanzania na rais wetu na Watanzania wote. Mungu atujalie khair na amani na baraka. Jazakumullah khair.